Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako.
Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamtukuza Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ameendelea kututia nguvu hata leo siku yetu ya 13. Tumeendelea kuiona neema yake katika safari hii ya mfululizo wa siku 21 za kufunga na kuomba maalum kabisa kwa ajili ya kufunga mwaka huu 2018. Tumekuwa na maombi maalum kumsihi Mungu atusamehe uovu wetu, makosa yetu, kwa jinsi ambavyo hatujasimama kwa uaminifu kumtumikia yeye kwa mwaka huu 2018. Kuna maeneo mengi ambayo hatujasimama vizuri na kwa uaminifu. Hivyo tukasema ni vizuri tukapata muda wa kuomba rehema mbele za Mungu kwamba Mungu wetu atusamehe kwa jinsi ambavyo hatujasimama kwa uaminifu. Kwa tumekuwa na maombi haya maalum ambayo tumeanza tarehe 1 mwezi huu, tutaenda nayo mpaka tarehe 21. Ni wiki tatu maalum kabisa kwa ajili ya kumsihi Mungu aturehemu kwa jinsi ambavyo hatujasimama kwa uaminifu. Kuna maeneo mengi sana, mpendwa msikilizaji wangu, hatujasimama kwa uaminifu. Hivyo pata muda wako maalum wa kusema na Mungu, kuomba rehema mahali ambapo wajua wewe mwenyewe, wajua familia yako, wajua kama kanisa lako kwamba hamkusimama kwa uaminifu kumtumikia Bwana katika mwaka 2018. Lakini pia kwa maombi haya tumekuwa tukimsihi Mungu atujalie neema na atupake mafuta yake matakatifu kwa ajili ya kumtumikia yeye mwaka 2019. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu anasema kwenye maandiko kuwa mahali pasipo na maono watu huangamia. Tusipokuwa na maono, tusipokuwa na malengo, tusipokuwa na mipango, tusipokuwa na mikakati ya namna ya kumtumikia Mungu, lazima tutapoteza dira ya wokovu wetu. Lakini si tu kupoteza dira, hatutaweza kujua namna ya kujitathmini kwamba tunapaswa kuenenda vipi. Kwa hiyo ndio maana tukawa na maono haya, kuachilia neema ya uamsho ndani yetu tunapoenda kuanza mwaka ujao kwa neema ya Mungu, kwamba tukatembee katika neema na uwezo wa kimungu kwa nguvu zake. Mwisho wa mwaka ukienenda kwa namna hii inakusaidia kujua ulijipangia malengo gani ya kimwili na ya kiroho, lakini pia ulijipangia malengo gani katika kumtumikia Mungu na malengo mangapi umefanikiwa kuyatimiza. Kwa hiyo kwa siku hizi 21 tunaendelea kumtaka Mungu afanye uamsho, urejesho na matengenezo ndani yetu kabla hatujaumaliza mwaka huu, ili hata unapoumaliza mwaka 2019 kama utakuwa umejipangia malengo, basi tukamwambie Mungu pia aweze kukufinyanga, aweze kukufinyanga. Mungu akufinyange vizuri. Na wewe ambaye hukuanza pamoja nasi, lakini unaona kwamba kwa siku hizi chache zilizo mbele yetu unaweza kuungana pamoja nasi, tubakiwa takriban siku 8. Mimi ninapenda kukukaribisha, karibu uungane pamoja nasi. Ninaamini Bwana atafanya kitu kwa ajili yako kabla hatujamaliza mwaka huu 2018. Ngoja nikuletee ujumbe wa kinabii ambao Bwana ameweka ndani yangu katika siku yetu ya 13 ya maombi yetu. Mpendwa msikilizaji wangu, ujumbe ambao Bwana amenipa leo ambao nataka tukausimamie kwenye maombi yetu ni kuhusu kuongezewa imani. Ni kuhusu kuongezewa imani. Fungu letu la msingi linatoka katika Mathayo sura ya 17 mstari ule wa 14 mpaka wa 21. Mathayo sura ya 17 mstari wa 14 mpaka wa 21. Neno la Mungu linasema, nao walipoufikia mkutano, mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hata uende kule, nao utaondoka. Wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Baba yangu na Mungu wangu, uketie mahali pa juu palipoinuka katika kiti cha enzi, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninalitukuza na kulibariki jina lako Mungu. Asante Baba kwa sababu ya alfajiri ya leo. Asante Baba kwa ajili ya siku hii njema ambayo Bwana umeifanya kwa mapenzi na makusudi yako. Ninakushukuru Baba kwa ajili ya Alhamisi hii njema. Hatukuwahi kuona Alhamisi yenye uwepo wako kama hii, lakini leo umetupa Mungu neema yako Bwana kukutana pamoja nawe. Ni kwa huruma zako Mungu hatuangamii, kwa sababu rehema zako Mungu ni mpya kila siku asubuhi. Hata Alhamisi ya leo tunaziona rehema zako Mungu zikiwa mpya kabisa. Hivyo Mungu, ninakusihi kwa neema yako, mkono wako wa neema Baba ukasimame pamoja nasi. Ninaomba mkono wako wa nguvu Mungu ukaseme nasi. Ninaomba neema yako Baba tunapoenda kutembea katika siku njema hii ya leo, siku yetu Baba ya siku ya 13 ambayo Mungu tumeendelea kutafuta uso wako Mungu kwa maombi ya kufunga na kuomba, tukijinyenyekesha mbele zako Bwana, tukihitaji neema kwako, tukihitaji rehema zako, tukikuhitaji Bwana katika maisha yetu, na wewe Mungu hakika umekuwa ukisikia. Basi ninaliitia jina lako Bwana, kama ulivyosema ya kwamba kila aliitia jina lako Bwana ataokoka. Nasi Mungu tunaliitia jina lako, nami ninaliitia jina lako Mungu majira haya na wakati huu, nikiomba Mungu ukapate kutuokoa. Bwana, ninaomba ukawe juu yangu, ukanitumie kama chombo, ukaseme nasi Bwana, ukatupe neema ya kusikia kutoka kwako. Roho Mtakatifu, tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Neema yako Mungu ikawe juu yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, ninamshukuru Mungu kwa kweli kwa jinsi ambavyo ameendelea kuwa mwema. Na mimi ninapenda nichukue nafasi hii kukualika katika siku yetu ya 13 ya mfululizo wa siku zetu 21 za kufunga na kuomba, tukimlilia Mungu kwa ajili ya kufunga mwaka huu. Kwa hiyo pamoja na maombi yako binafsi ulio nayo ambayo umekuwa ukimlilia Mungu, ambayo pia unatamani hata siku ya leo ukaendelea kumlilia Mungu, ninataka ukamlilia Mungu pamoja nami katika siku ya leo kwa masaa 12 tunapoenda kufunga, ya kwamba tusiache kumwomba Mungu atuongezee imani. Na hili ninakuhitaji likawe ombi letu maalum na la muhimu sana na la msingi kwa mwaka 2019. Ninapenda kukiri kwamba hiki kilichowakuta wanafunzi wa Bwana Yesu ambacho tumekisoma kinaweza kabisa kikatukuta na sisi kila leo. Hivyo ni muhimu sana tumwambie Bwana atuongezee imani. Nimesema mara kadhaa, imani ndogo hufanya mambo madogo, imani kubwa hufanya mambo makubwa. Mara kadhaa Bwana Yesu aliwakemea wanafunzi wake. Alimkemea Mtume Petro alipotamani kutembea juu ya maji na kushindwa kwa sababu aliogopa mawimbi. Bwana Yesu alimwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Imani ndogo, mpendo wangu, hutenda mambo madogo madogo. Wakati fulani wakiwa na makutano makubwa kabisa, wanafunzi hawakujua wanaenda wapi kupata chakula ambacho kingeweza kutosheleza maelfu ya watu. Inakadiriwa ya kwamba watu walikuwa zaidi ya 10,000. Kulisha watu 10,000 si jambo dogo.
Wanafunzi wakaanza kubishana, wanafanyeje? Na walikuwa na haki ya kujiuliza swali la msingi kama hilo, maana kabla ya hapo walikuwa hawamjui Bwana Yesu kwamba yeye ni mkate wa uzima. Wakiwa wanahangaika, Bwana Yesu aliwaambia, mbona mnabishana ninyi kwa ninyi, enyi wenye imani haba, sababu hamna mikate? Ndugu yangu, imani ndogo hufanya mambo madogo madogo. Yako mazingira Bwana Yesu aliwasifu watu ambao walikuwa na imani kubwa. Mama yule Mkananayo ambaye aling'ang'ana katika maombi mbele za Yesu akimsihi amponye mwanawe ambaye alikuwa amepagawa na pepo wachafu. Baada ya kung'ang'ana sana na Bwana Yesu hatimaye akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Na binti yake mara akapona saa ile ile. Pendwa msikilizaji wangu, kama iko imani kubwa, nadhani tunayo haki ya kumtafuta Mungu nasi tuwe na imani kubwa. Hili ni jambo la kiimani, kama utaweza kunielewa vizuri. Wakati fulani wanafunzi walipokuwa wakishangaa jinsi mtini ulivyonyauka kwa sababu ya maombi ya Bwana Yesu, Bwana Yesu aliwaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo tu, lakini hata mkiuambia mlima ng'oka ukatupe baharini, litatendeka. Bwana asifiwe sana. Ndugu, imani kubwa hufanya mambo makubwa, imani ndogo hufanya mambo madogo. Mitume hawa na wanafunzi hawa waliposhindwa kumponya ndugu huyu na Yesu alivyokuwa amemsaidia, hawakuwa na aibu kumwambia Bwana Yesu. Walimfata mtume mwandishi Luka katika Luka sura 17 mstari wa 5, anaandika akisema, wanafunzi wakamwendea Bwana Yesu wakamwambia, Bwana, tuongezee imani. Kama mitume hawa, kama wanafunzi hawa waliweza kumfesi Bwana Yesu na kumwambia Bwana tuongezee imani, kwa nini nasi tusimwambie Bwana Yesu atuongezee imani, ili mwakani tunapoenda kutembea basi tukatembee kwa ushindi? Ukiweza, mpendwa msikilizaji wangu, weka ombi hili liwe sehemu moja ya maombi muhimu ya kutembea nayo mwakani. Kama unajiona kwamba unatamani kukua kiimani, kama umedhamiria kumtumikia Mungu kwa uaminifu, lazima uone imani yako ikikua siku kwa siku, kwa sababu imani ni kitu kilicho hai. Imani inaishi, kwa hiyo lazima ikue, kwa sababu ilizaliwa siku ya kwanza ulipomkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Imani ilizaliwa. Bwana Yesu aliweka kiwango fulani cha imani ndani yako. Kwa hiyo unayo haki ya kuendelea kumtafuta Mungu aongeze imani yako. Kwa hiyo msikilizaji wangu, na kuomba mwambie Bwana, niongezee imani. Niongezee imani kubwa yenye kuponya magonjwa makubwa makubwa. Mwambie Bwana, niongezee imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima. Mwambie Bwana Yesu, mwambie Mungu yuko tayari. Yuko tayari, mpendwa msikilizaji wangu. Yuko tayari. Yuko tayari kukuongezea imani. Yuko tayari hakika. Ikiwa aliweza kuwasikiliza wanafunzi na mitume hawa na akawatendea, hawezi akashindwa pia kufanya kwangu na wewe. Mwambie Bwana, niongezee imani. Maana imani ndogo, mpendwa, hufanya mambo madogo, na imani kubwa hufanya mambo makubwa. Kwa upungufu wa imani zetu ndio maana tunafanya mambo madogo madogo. Hebu dhamiria mwakani kuwa na imani kubwa. Dhamiria na kuliombea jambo hilo kuanzia leo. Mpendwa msikilizaji wangu, kukuza imani yako kunaanza na wewe kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Imani huongezeka kuanzia hapo kwa jinsi unavyojitoa kumtafuta Mungu, kusikiliza mafundisho, maana neno linasema kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia kutokana na neno la Kristo. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo unajitoa kusikiliza mafundisho ya Mungu na kutembea kwa utii na Mungu wetu huyu aliye hai, kwa kadri unavyofunga na kuomba, hakika imani yako itakuwa. Na jinsi ambavyo Bwana atakavyokuwa akikupitisha kwenye mitihani mbalimbali na kushinda, ndivyo ambavyo pia imani yako inakuwa. Bwana Yesu anatoa tamko akisema, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, namna kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi ninaenda kwa Baba. Ndugu yangu, hakuna namna tunaweza tukafanya mambo makubwa kwa jina la Yesu kama tu imani twetu ni tudogo tudogo. Hakuna namna ambavyo tunaweza kujaribu kufanya mambo kama aliyoyafanya Bwana Yesu ikiwa imani zetu ni ndogo. Huu ni ujumbe anaosema kwamba yeye yeye amwaminie Kristo, kazi alizozifanya hakika na sisi tutazifanya, naam, na kubwa hata zile ambazo alizifanya. Lakini kama hatutajibidisha kukuza imani, ndugu, fungu hili litabaki kuwa ndoto na la nadharia kwa kila mtu mwenye imani haba. Lazima tuchukue hatua kutamani kukua kiimani ili tuweze kufanya mambo makubwa kupitia jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Biblia inasema kwamba tumepewa jina kubwa, jina lipitalo majina yote, jina lenye nguvu, jina lenye uweza. Lakini tukijaribu kujipima, unaweza ukaona jinsi ambavyo watu wengi, watoto wa Mungu walio wengi, tunafanya mambo below standard, tunafanya mambo chini ya kiwango cha jina la Yesu. Hayafikii kile kiwango ambacho Biblia inasema kwamba jina la Yesu limepewa nguvu, limepewa uwezo, limekirimiwa neema. Mpendwa msikilizaji wangu, sambamba na hilo, na kuomba uwe na muda wa utulivu kupitia kitabu kizima cha Waebrania sura ya 11, uone na ikutie wivu jinsi ambavyo watu mbalimbali walivyokuwa na imani kubwa na kufanya mambo makubwa katika utumishi wao. Mimi sijui wewe katika utumishi wako utafanya mambo kwa kiwango gani, lakini ukisoma kitabu hiki utaona wanaume kwa wanawake walifanya mambo makubwa kwa imani, vijana kwa watu wazima walifanya mambo makubwa kwa imani. Kama wao waliweza, kwa nini mimi na wewe tushindwe? Na ni ombi langu kwamba hadi unapokufa, hadi unapomaliza muda wako wa kuishi hapa duniani, hadi unapomaliza muda wako wa kulitimiza kusudi la Mungu, basi ni ombi langu kwamba uwe mtu uliyefanya mambo makubwa kwa imani na kwa jina la Yesu. Lakini uchaguzi ni wako. Kama utapenda kuendelea kuwa na imani ndogo kama hiyo ulio nayo, hiyo ni shauri yako. Uchaguzi ni wako. Lakini Yesu amekwisha kutoa mwanya wa sisi kuwa na imani kubwa ikiwa tutamuomba. Maana yeye mwenyewe amesema, ombeni lolote kwa jina langu nami nitatenda. Hebu ngoja kwa sehemu ndogo sana nikutafakarishe baadhi ya watumishi ambao walifanya mambo makubwa katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 11. Angalia ule mstari wa 6, anasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu atawapa thawabu wale wanamtafuta. Mungu ataonekana kwa wale watu ambao wanamtafuta, wale ambao wanaamini kwamba Mungu yupo, wale ambao wanaamini kwamba tukimwendea Mungu atatupa haki na mahitaji yetu ambayo tunayahitaji. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu asingekuwa na maana atuambie tumtafute halafu tusimuone. Na Mungu wetu sio mpumbavu wa namna hiyo. Mungu wetu anaonekana, tukimtafuta hakika ataonekana. Anawapa thawabu wale wamtafutao. Katika ule mstari wa 23 mpaka wa 26, Biblia inamzungumza mtumishi wa Mungu Musa ambaye alifanya mambo makubwa kwa imani. Biblia inasema hivi: kwa imani alipozaliwa akafichwa Musa. Ngoja nirudie mstari wa 23. Anasema kwa imani Musa alipozaliwa. Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa Farao, akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahili kama amwonyaye yeye asionekana. Mpendwa msikilizaji wangu, kama Musa ambavyo aliona kabisa ya kwamba ni heri kushutumiwa kwa Kristo ni utajiri mkubwa kuliko hazina za Misri. Aliona ni heri, ni heri, ni heri kuwakimbilia watu wa Mungu, ni heri kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwenye dhambi kwa muda mfupi.
Mpendwa msikilizaji wangu, wako watu wameiacha imani na kukimbilia kwenye dhambi kwa muda mfupi, wakapata shida kubwa sana. Na mimi ni asubuhi ya leo ninapenda nikusihi, hebu ni heri ukubali kupata mateso kuliko kujifurahisha kwenye dhambi kwa muda mfupi. Unaweza ukajifurahisha kwenye dhambi kwa muda mfupi, madhara yake yako kugharimu maisha yote. Unaweza kujifurahisha kwenye dhambi kwa muda mfupi ikakugharimu. Tumeona mabinti jinsi ambavyo walivyojihusisha na uasherati, walivyojihusisha na uzinzi na uasherati kwa kujitafutia tu kipato. Madhara yake yamekuwa ni ya milele, yamekuwa ni ya maisha yao yote. Tumeona watu ambao wamejishughulisha na ushoga, matokeo yake yamekuwa ni madhara ya milele. Mpendwa msikilizaji wangu, usikubali kujifurahisha kwenye dhambi kwa muda mfupi kwa ajili ya kupata kipato tu. Baba yangu na Mungu wangu, ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa sababu ya mtoto wako huyu ambaye amesikia ujumbe wako huu wa kinabii. Nami niko tayari kumsaidia huyu ambaye anataka kuongezewa imani. Niko tayari kumsaidia huyu ambaye aliyerudi nyuma kiimani na leo anataka atengeneze na wewe Mungu. Yamkini kuna mahali alikosea. Yamkini kwa sababu ya dhiki za dunia alijikuta akikutenda dhambi Mungu wangu, na leo amesikia sauti yako, amesikia ujumbe wako huu wa kinabii, amesikia sauti yako Roho Mtakatifu ukizungumza naye. Nami Baba ninataka nikaombe naye, ninaomba neema yako Baba iwe juu yake. Msikilizaji wangu, wewe ambaye unataka ukaongezewa imani, wewe ambaye yamkini ulikuwa umerudi nyuma kiimani na leo unataka ukatengeneze mahusiano yako na Bwana Yesu, ninataka nikaombe kwa ajili yako. Hebu sema, Bwana Yesu, nimesikia sauti yako, ninaomba unisamehe. Mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu zote, na ninakuomba Bwana, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, ninaomba unitakase uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, na kuanzia leo nipe neema ya kusimama kwenye wokovu katika jina la Yesu, amen. Hebu subiri nikuombee. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, asante kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ametubu mbele zako. Nami ninaomba Bwana, kama neno lako lisemavyo kwamba wowote tutakaowafutia dhambi watakuwa wamefutiwa, na wowote tutakaokuwa tumewafungia watakuwa wamefungiwa. Baba, ninatangaza kufutiwa dhambi kwa mtoto wako huyu kuanzia leo. Na ni ombi langu Baba yangu wa mbinguni, ukamshike kwa mkono wako wa neema, ukampe neema ya kusimama imara katika wokovu, katika kukutumikia wewe e Bwana. Asante Mungu mwema, kwa sababu hautampungukia, hautamuacha e Bwana. Lakini angalia kwa ajili ya mtoto wako huyu leo hii tunapoenda kujitoa sadaka kukuomba Mungu wetu utuongezee imani. Baba, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, hebu Mungu ukatusaidie. Kila mmoja ambaye Baba ataenda kuungana pamoja nami kwa masaa 12 kufunga na kuomba ili tuongezewe imani. Wewe wajua moyo wangu jinsi ambavyo Bwana siku kwa siku nimekuwa nikitamani kuongezewa imani, na nimekuwa nikikuona Mungu jinsi ambavyo umekuwa mwaminifu ukiniongezea imani kwa kadiri ya neema yako Mungu itendayo kazi ndani yangu. Baba, ninaomba pia pamoja na ndugu yangu huyu ambaye tunaenda kujidhabihu siku ya leo, kwenda kuutafuta uso wako, kwenda kukulilia wewe Bwana, ukatuongezee imani kama ulivyowaongezea imani mitume na wanafunzi wako siku ile walipokujia. Ndivyo ambavyo pia nasi Baba tunaomba tukaongezewe imani. Ndivyo ambavyo nasi Mungu tunaenda kujidhabihu siku ya leo tukaongezewe imani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tembea nasi Mungu Alhamisi ya leo kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, hebu sasa tukajidhabihu kwa masaa ya 12 siku ya leo. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Kama utakuwa na jambo lolote unataka nikaombe kwa ajili yako, 0758 443873, 0758 443873. Hiyo ndo namba yangu, nipigie simu, niandikie ujumbe au kwa namna yote, nami nitaenda kuomba kwa ajili yako. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu. Mungu akubariki.
Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na